Hii ni K-News habari.
Nikupongeze kwa tukio hili. Chama cha Mapinduzi tutaendelea kuwa bega kwa bega na wewe kukulinda, kwa sababu wewe ndio mbunge wetu ambaye uko madarakani kwa sasa, na kwenye hili hatutanii hata kidogo. Mambo haya makubwa ambayo yameendelea kufanyika ndani ya Mbeya mjini tangu ulipochaguliwa, kuna mambo ambayo watu waliona kwamba ni nguvu ya soda, kwamba hili jambo linafanyika saa hizi tu, mwakani halitakuwepo. Lakini sisi tumeona kila mwaka mambo haya yapo kwenye ratiba na tumeendelea kuyazoea. Bodaboda wananufaika, bajaji wananufaika, machinga wananufaika, na ndio makundi makubwa ya watu ndani ya jiji la Mbeya ambayo pengine yalisahaulika sana, lakini wewe yote unayafikia kwa wakati mmoja. Unatusaidia kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sisi kimsingi tumewaahidi wananchi mambo kadha wa kadha kwamba tutakwenda kufanya hili, kufanya hili, kutekeleza moja, mbili, tatu. Lakini kwa kipengele cha afya leo tunajionea sisi wenyewe Mbeya mjini kwamba unaenda kutoa bima za afya zaidi ya watu 3,000 na zaidi na miwani juu. Huu ni dhahiri kwamba unatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Kwa sisi kama viongozi wa chama ngazi ya wilaya tunakupongeza sana kwa jambo hili. Amesema katibu wangu hapa, lakini unapotaka kuchukua fomu, maanake fomu kuchukua ni demokrasia, lakini unapotaka kuja kuchukua fomu inatakiwa ujipime kwamba ujitafakari vizuri kwamba naenda kuchukua fomu, naenda kupambana na nani? Je, huyu naenda kupambana ni saizi yangu? Ukishajitafakari mwenyewe na ukijipima vizuri, ndio utapata jibu kwamba naweza kwenda au nisiende.
Dr. Tulia, toka umeingia madarakani sasa hivi ni nusu ya kipindi cha uongozi wako, lakini mambo ambayo umeyafanya Mbeya hajawahi kutokea. Dr. Tulia, ndio maana tukakuita mama wa connection, kwa sababu wewe una connect vitu ambavyo vinaendelea mbele. Dr. Tulia, ulipa maagizo Mheshimiwa Meya, andikeni waraka tupate fedha kwa ajili ya shule ya Iganjo madarasa 6 na vyoo 24. Lakini haikutosha hapo, ukasema tena Iwambi tumepata madarasa 6 tena tumepata na vyoo 28 katika shule ya msingi Iwambi. Hizo zote ni juhudi zako. Haukuishia hapo katika elimu. Halmashauri zote nchini miradi ya SEQUIP wamepata shule moja moja, lakini sisi kwa connection yako wewe tumepata shule mbili katika miradi ya SEQUIP, ambayo ni shule ya Dr. Tulia ambayo iko Itende na imeshaanza kazi, wanafunzi wanaendelea kusoma. Lakini vile vile katika kata ya Iziwa tumepata shule ya sekondari ambayo tayari hizi zote ni juhudi zako wewe. Lakini Dr. Tulia, kama haitoshi, fedha zako za mfuko wa jimbo umezielekeza kwenye elimu. Tumejenga shule ya Iduda kidato cha 5 na 6 na watoto wanaendelea kusoma toka kipindi kilichopita. Lakini fedha zako za jimbo za awamu hii umezielekeza kujenga bweni katika shule yetu ya Samora. Dr. Tulia, mfano wako ni nani katika Tanzania hii? Umekuwa mama wa connection kwa sababu wewe Dr. Tulia ni kiongozi wa muhimili na una connection nzuri na Mheshimiwa Rais. Tunaamini kwamba kila jambo letu wana Mbeya litakwenda kwa sababu wewe upo na Mungu amekubariki katika hayo. Haya yote ndio tumsemee Dr. Tulia ili wale ambao wanang'ang'ania, unajua katika kila duniani kila penye chawa na kupe na kunguni hawakosi. Sasa Dr. Tulia, machawa wako tupo, madiwani wako ni machawa wako, lakini kuna wengine humo humo kuna kunguni na kupe, lakini hawa wasikubabaishe, tupo wapambanaji. Dr. Tulia, tutapambana na wewe asubuhi, jioni, usiku, mchana, tuhakikishe unarudi katika nafasi, kwa sababu unatufaa wana Mbeya. Huyo ndio Dr. Tulia. Sasa mnataka nini wana Mbeya? Dr. Tulia hakuishia hapo. Daraja ya Mwasanga Tembela pale Mtoni ilikuwa ni kilio cha wananchi. Ndugu zetu 15 walikufa pale. Dr. kaenda kapiga maneno, kaja waziri wa TAMISEMI wakati huo Mheshimiwa Bashungwa, kaja na 1 bilioni 1 na milioni 400. Pita saizi pale Tembela utafikiri hakuna mtu, barabara imenyooka. Kazi ya Dr. Tulia hiyo.
Mtapata wapi mbunge kama huyu? Mtapata wapi mbunge kama huyu anayejituma?
Nawaomba tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu amlinde, ampe nguvu ili aweze kuendelea kututumikia. Tukipata msiba tunazika pamoja, tukiwa na harusi tunasherekea pamoja. Kila tukio yupo, kwenye michezo yupo, kwenye elimu yupo, kwenye riadha yupo, kwenye kujenga chama, kwenye kuangalia afya za wananchi wake. Nani kama Dr. Tulia? Kwenye kufanya usafi wa jiji, kwenye kuwawezesha wananchi kiuchumi. Ninaishiwa maneno ya kusema. Leo anatarajia kugawa bima za afya kwa wananchi takriban 3,000. Kwenye bima ni hatari kubwa. Dr. Tulia oye! Kumpata kiongozi anayeweza kugusa mioyo kwa kiwango hicho sio rahisi.
Mheshimiwa Spika yeye anatimiza wajibu wa zile haja alizoziomba kuwatumikia wana Mbeya. Lakini nimalize machache. Niombe wafanyabiashara wa Mbeya. Huyu ni dada yetu, anapofanya event nyingi ndio anapopata biashara kwenye mkoa wao. Wanapaswa wamunge mkono. Kwa wafanyabiashara wote, mkiona mfuko wa Tulia Trust unahitaji contribution yoyote, ni sehemu ya kumsapoti ili awasaidie wananchi wa mkoa wa Mbeya. La pili, madiwani tuungane kwa pamoja, twende na Dr. Tulia. La tatu, nimeamuru daraja la Mwasanga litaitwa Dr. Tulia Bridge. Amepambana, zimekuja bilioni 1.4. Kama amepambana, ameomba kwa Mheshimiwa Rais 1.4 bilioni, kwa nini hilo daraja lisiitwe jina lake? Viongozi wa dini, viongozi wa kimila, wa madiwani na viongozi, tuungane. Dr. Tulia Bridge na linapigwa na taa zake pale, kazi inaendelea. Makofi mengi sana kwa dada yetu. Sasa ukisoma Zaburi 37 mstari wa 3 mpaka wa 6 unasema, mtumaini Bwana ukatende mema, ukae katika nchi upendezwe na uaminifu, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya jambo. Ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama udhuri. Mithali 3:5-6. Mtumaini Bwana moyo wako wote, wala usimtegemee akili, au usitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote mkiri yeye, naye atanyosha mapito yako. Hongera sana Dr. Tulia. Sasa nimesema hii ni wiki ya kutimiza wajibu, na wajibu wenyewe ndio huu wa kutoa bima za afya leo zaidi ya watu 3,000 katika mkoa wetu wa Mbeya, hasa jimbo la Mbeya mjini. Makofi mengi sana kwa Dr. Tulia.
Sasa ndugu zangu, hili zoezi la bima linaenda sambamba na huduma nyingine katika eneo la afya. Amesoma hapa msoma risala kwamba huwa tunajishughulisha pia na kutoa kama hivyo simenti, kushirikiana na wananchi maeneo mbalimbali ambayo wanajenga ama wanaboresha sehemu za kutolea afya. Lakini sasa kwa sababu serikali imewekeza nguvu kubwa sana kwenye miundombinu, Sisi tutawekeza nguvu kubwa sana kwenye haya mambo mengine ya kusaidia afya za wananchi zistawi.
Hii ni K-News habari.